Kwa hiyo tungeomba tuongezewe muda angalau hata kufikia mwezi wa 6 mwakani ili kila mtu akajiandae. Utafiti uliofanyika kwa hao watu wenye simu sola washa haujafanyika kikamilifu, kwa sababu hawajatuambia betri ambazo tunatumia sisi sasa hivi ni 12 mpaka 14, ile spidi ya mwanga wake ni mita ngapi, na hizo taa wanazotuletea sisi ni mita ngapi.
Mitaji tulionayo wengi tunakopa. Sasa hivi mtaji nimekopa nimeweka huko. Huo sasa ndo nadunduliza ndo urejeshe. Sasa hivi sasa ikitokea naletewa mzigo kama huu wa kufikia mwezi wa kwanza niwe nimeshabadilisha mfumo wa kazi, kwa kweli naona ni kama kwa lugha nyepesi naweza nikasema ni uonevu.
Ili tuwe na uvuvi endelevu, hata nyavu zetu zinapaswa kurekebishwa ziwe kwenye uwiano wa kiasi. Hapo ndipo tutakapojua kwamba hata hizi taa halali zilizoidhinishwa, je, zina madhara bado? Kuna uvuvi wa dududu kimya kimya nini, hawahitaji hata taa. Nini ambacho wao wanajivunia?
Zile betri zinapokuwa zinatumika kule, na kuna matukio ambapo hizo betri zinazama ndani ya maji. Kwa hiyo zinapozama zile betri zinapasuka zikiwa chini ya maji, kwa hiyo zinatoa kemikali. Kemikali hizo zina madhara makubwa kwa viumbe walioko ndani ya maji, lakini pia kwa watu tunaotumia maji ya ziwa.
Kwa mujibu wa kifungu namba 66 kifungu kidogo cha II, swala la maelekezo ya utumiaji wa taa kikanuni yanasema mtu haruhusiwi kutumia au kusababisha mtu mwingine kutumia taa za sola katika ziwa Victoria zenye nguvu zaidi ya watts 10 na jumla ya taa za sola katika mtumbwi mmoja zisizidi taa 9. Mtu haruhusiwi kuvua dagaa bila ya kuwa na mvuto wa taa wakati wa mavuvi.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.